Starehe ya siku moja inakuharibia maisha yako ya siku nyingi sana. Najua mwanadamu anadanganywa na kitu kidogo sana, kitu kidogo mno, kiasi kwamba anaweza kauza utu wake na akapoteza heshima yake kwa sababu ya kitu kisichoongea. Wewe unawaza nini? Kwa sababu fedha haina mawazo. Fedha anayeiwazia ni mwanadamu. Kwa hiyo hata matumizi yake anaipangia mwanadamu. Leo iende kwa mwanamke, au leo iende katongoze kijana yule, au leo ikajenge nyumba, au leo ikasomeshe. Kwa hiyo ni akili ya mwanadamu inavyofikiri, inataka ikatumike, hiyo pesa ikatumike kufanya nini. Sasa wewe kama mtu mwenye akili timamu unawaza nini? Fedha yako inawaza kufikiri wanawake tu, inatumika huko tu, mpaka watoto wako wanatia huruma, mpaka mke wako anatia huruma, ama inawaza kutongoza vijana tu, mpaka mume wako anatia huruma, watoto wako wanahisi hawana mama. Kizazi kisicho na aibu, kizazi kiovu, kizazi kibaya, kisicho na haya mbele za Mungu, kilicho na mawazo maovu tu, kinachowaza leo tu, kinashindwa kuwaza mawazo ambayo Mungu alikusudia kwa mwanadamu, chenyewe kinawaza leo tu. Na ndio maana unakuta mtu mwingine ni mtu ni mheshimiwa vizuri kabisa, lakini umejaa tamaa kichwani kiasi kwamba familia yako mpaka inatabika, mpaka mnasumbuana. Kwa nini? Kwa sababu tu kuna mwanamke amekuchanganya. Mimi nikwambie, afadhali ubebe Mungu ambaye atajaa kwako, hata kuweko mtu au fedha au mali itakayokuchanganya. Leo hii unachanganyikiwa na kesho kwa sababu uko peke yako, lakini usingekuwa peke yako, angekuwepo Mungu katikati yako, ungefikiri kutenda mambo mengi yaliyo mazuri, ungejaza Mungu na ungeweza kuwa na kachakula kadogo tu, lakini kachakula kenye neema na baraka kuliko maisha ulionayo. Unawaza una mahela mengi, lakini mahela yasiyofanya kazi, mahela ya ufisadi, mahela mabaya ya uzinzi, ya uchokola, ya ujambazi, ya wizi, ambayo leo tu unaweza ukashiba, leo tu, kesho ukashiba, kesho kutwa, miaka miwili ukashiba tu, lakini bado utabaki ni yule yule. Yaani hata mkionekana barabarani mtakachozidiana ni matumbo tu, lakini huyu mwingine afya yake itakuwa ni njema kuliko ya kwako wewe ambaye tumbo limejaa kwa sababu ya hela za uovu. Nikushauri kwamba fikiri kama mwanadamu mwenye akili timamu.
Wengi matapeli, wengi matapeli, mnapiga kelele hapa, lakini matapeli wengi. Sihongwi na vigelegele vyenu mimi. Haleluya. Nitavikubali vigelegele vyenu kama mkibadilisha. Maana wengine mnapiga gwerengwere hapa, lakini kwenye madisko mnaenda. Hawapo? Wapo. Usiku wanavaa vile vinusu uchi. Tena vinaitwa skinny tight. Maana yake vibana ngozi. Hata anatobo kwenye makalio unaliona. Hiyo ni nguo sasa, ni ushetani. Unamkuta anabinuka binuka huko. Na wengine wanasema ni Mkristo, lakini kwa waganga namba moja. Ndio mnywa mizizi, utafikiri mbuzi. Mabinti leo kinaiva ngwe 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 ngwe. Nashangaa usiku nakuta kimeshikana na mvulana. Ukikauliza huyo nani? Tunasali naye. Mnasali naye ndio mnashikana mkono. Hatuna nia mbaya. Huna adabu. Nia mbaya mpaka mwende kitandani, huna akili. Binti aliyeokoka, mwenye dini safi, mwenye dini nzuri, anamuona kaka yoyote kama kaka yake. Kwa hiyo ana mipaka, hawezi kupitiliza. Na mikaka mingine holela, unalikuta linaimba gongo gongo gongo, lakini dakika mbili tatu likiomba, kaka nataka soda, chukua mwenyewe. Unagawa gawa soda, huna adabu.